Tumekuja kuona mradi huu wa mtu binafsi mwekezaji ambaye amewekeza katika kituo hichi cha kufurahishia watoto cha michezo ya watoto ndani ya halmashauri yetu ya wilaya ya Nsimbo, ambapo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba serikali kupitia taasisi zake uwezeshi zote ambazo zinafanya uwezeshaji katika masuala ya ufanyaji wa biashara na uwekezaji ziendelee kutengeneza mazingira rafiki na uwezeshi kwa ajili ya wafanyabiashara na wawekezaji wa ndani pamoja na nje ya nchi yetu, ili waone mazingira rafiki ambayo wanaweza kuweka usalama wa mitaji yao katika maeneo hayo. Na sisi tunamshukuru na kumpongeza mwenzetu wa MSS kwa kuona fursa hiyo ndani ya halmashauri ya wilaya ya Nsimbo na kuweka kituo hiki kwa ajili ya kufurahishia watoto. Lakini pia wakati anaendelea na hivyo, pia kuna biashara ambazo anakuwa anaendelea nazo kama ambavyo kupitisha na kuona, ikiwa ni pamoja na biashara za chakula. Kwa hiyo tunaendelea kualika pia wawekezaji wengine ndani na nje ya taifa letu waje Nsimbo, eneo ambalo pia ni rafiki kwa ajili ya uwekezaji na ufanyaji wa biashara. Mwenge wa Uhuru. Na msisitizo bado ni ule ule, ikiwa ni halmashauri, ikiwa ni taasisi nyingine yoyote ambayo inahusika kwenye masuala ya uwekezaji na ufanyaji wa biashara, wasiweke mazingira magumu wala urasimu, ili wawekezaji waone mazingira hayo kwamba ni rafiki kwao kwa ajili ya uwekezaji na ufanyaji wa biashara. Na wakiwa wanafanya hivyo kwenye uwekezaji, kwanza wanatengeneza ajira kwa watu wetu, lakini pia wao wenyewe wanaongeza kipato chao, wanapendezesha mandhari ya mji wetu, lakini pia wanalipa kodi kwa serikali, maana serikali pia itafaidika kupitia uwekezaji huu. Kwa hiyo lazima tuwasaidie wawekezaji hawa. Wanaweza kuwa na mitaji yao na mawazo yao mazuri sana ya biashara, lakini lazima waelekezwe namna nzuri ya kufuata sheria, miongozo, kanuni na taratibu za uwekezaji ndani ya taifa hili. Mwenge wa Uhuru. Sisi ndio tumepewa dhamana ya kusimamia mambo hayo kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na sote ni mashahidi, yeye mwenyewe amekuwa mhamasishaji namba moja kwenye masuala ya uwekezaji, kwa maana nchi yetu imeendelea kufunguka na wawekezaji wote kutoka nje na ndani ya nchi yetu wameendelea kufanya uwekezaji ndani ya taifa hili.
Mimi kwa majina naitwa Malik Said Salum, ndio mkurugenzi wa MSS Group of Company, ambayo sisi tunajishughulisha na uchakataji wa maziwa. Tuna kiwanda cha maziwa, tuna petrol station ambayo iko karibu. Ile eneo tulilopo hapa sasa hivi ni la Toto Ground. Tumefungua michezo ya watoto ambayo kuna bembea za watoto, kuna toys za watoto. Lengo ni kuwa encourage watoto wapate sehemu tulivu na salama kwa weekend mara nyingi, lakini tuko full day na tunatoa huduma za chakula pia kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu. Kuna nyama choma, kuna chakula, kuna wapishi toka mikoa ya mbali, na tayari tumeanza kupokea watoto. Huduma zetu sisi ni free. Kuingia ni free, wao watachajiwa charges za chakula peke yake. Lakini lengo ni kuwa encourage watoto wawe sehemu moja na wawe kwenye michezo ambayo iko salama. Unajua watoto kuwaachia ni sawa sana mbuzi au ng'ombe zinakuwa hazina mchungaji, sio? Kwa hiyo sisi tumeamua kuweka kitu cha namna hii, na hichi kitu lengo letu, tuko kwenye phase 1 na phase 2. Hii ni phase 1 ambayo leo tumeiona Mwenge wa Uhuru umekuja kututembelea. Phase 2 iko ya swimming pool ambazo tunategemea baada ya miezi miwili mitatu tutakuwa tumemaliza. So far tunawa encourage watu wenye watoto wao, wenye familia zao, weekend wanakaribishwa kwa masaa yote. Watoto wataenjoy na watakuwa sehemu safi na salama.
Zamani watoto walikuwa wanacheza mitaani tu, kulikuwa hamna sehemu nyingine ya kwenda kucheza michezo kama hii.
Na nyinyi sasa kama wazazi imewasaidia vipi katika malezi na makuzi ya watoto?
Sisi kama wazazi tumefurahi sana kuona watoto wameongezewa michezo kama hii, wamekuwa na faraja, vile vile inawaongezea ubunifu katika miundombinu kiakili. Kwa hiyo tunawashukuru sana waliotuletea hii miundombinu hii. Mungu awabariki sana.
So, mabadiliko ya malezi ya watoto baada ya kuanza kuja kucheza hapa, uwatazamaje? Wanakuwa na furaha sana, wanakuwa na amani sana au?
Watoto wamekuwa na furaha sana, yaani wamekuwa vizuri na wanatamani kila siku wawe wanakuja katika eneo hili kuendelea na kujifundisha mambo mbalimbali.
Hapa najisikia vizuri. Kama zamani nilikuwa ninaenda shamba, nikirudi nakuja hapa nabembea na wadogo zangu, nawafunza vitu mbalimbali kwamba hapa kuna nini, ndio hivyo.
Kutusaidia sisi kwa kukuza watoto kiakili, kimwili na kiafya.
Zamani ilikuwaje?
Zamani kulikuwa hakuna hapa, walikuwa watoto hawana akili, hawana afya.